Baraza la Michezo Tanzania BMT leo limetoa taarifa kuhusiana na kumsimamisha katibu mkuu wa TPBRC Yahya Poli. Katika taarifa yake, ambapo pia utamsikia hapa afisa habari wa baraza hilo Najah Bakari akizungumza, inasema kwamba Baraza la Michezo la Taifa BMT linapenda kuwataarifu wanachama na wadau wa ngumi za kulipwa nchini kuwa limemsimamisha katibu mkuu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC Yahya Poli kujihusisha na shughuli za michezo nchini kutokana na tuhuma mbalimbali za matumizi mabaya ya ofisi zilizowasilishwa baraza na wadau wa mchezo huo kutoka ndani na nje ya nchi. Aidha, BMT linawataka viongozi wengine waliosalia katika kamisheni hiyo kutumia madaraka yao kwa mujibu wa katiba na taratibu zilizowekwa katika kuendesha mchezo huo nchini kwa maslahi mapana ya mchezo huo, na baraza halitasita kuwachukulia hatua viongozi au kiongozi yeyote atakayeenda kinyume na taratibu za uendeshaji wa ngumi hizo na anayeharibu taswira ya mchezo huo hapa nchini na nje ya nchi. Imetolewa na Najah Bakari, afisa uhusiano na mawasiliano. Hiyo ni taarifa ya Baraza la Michezo BMT, na huyo hapa Najah Bakari, afisa uhusiano na mawasiliano wa BMT akizungumza zaidi.
Baraza la Michezo la Taifa linapenda kuwataarifu wadau wa ngumi za kulipwa nchini kuwa limemsimamisha aliyekuwa katibu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania Yahya Poli kujihusisha na shughuli yoyote ya mchezo nchini, na hii ni kutokana na tuhuma mbalimbali ambazo zimewasilishwa baraza za matumizi mabaya ya ofisi, ambazo tuhuma hizo zimewasilishwa na wadau wa mchezo huu hapa nchini, lakini vile vile na wadau wa mchezo wa ngumi za kulipwa kutoka nje ya nchi. Aidha, baraza linapenda kuwajulisha au linawataka viongozi ambao wamesalia katika Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa nchini TPBRC katika huu muda mchache ambao tunaelekea kwenye uchaguzi, basi wahakikishe kwamba wanatumia madaraka yao vizuri na wanatumia ofisi zao vizuri, wasije wakakengeuka. Baraza halitaacha kuwachukulia hatua za kisheria kama ambavyo tumefanya kwa Yahya Poli, ili tuweze kuweka taswira chanya ya mchezo huu nchini, lakini vile vile na taswira ya mchezo huu nje ya nchi. Na hii sio kwa TPBRC peke yao. Hili linawahusu viongozi wote wa vyama vyote vya michezo nchini. Kwa hiyo kiongozi yoyote asitumie madaraka yake vibaya. Viongozi wote waendeshe michezo yao kwa mujibu wa katiba zao, lakini kwa taratibu zilizowekwa kwa michezo hiyo nchini. Ni aibu au ni fedheha ya taifa kiongozi anapokuwa anatumia madaraka yake vibaya kuhusu mchezo huo na analitangaza taifa vibaya hata kimataifa. Kwa hiyo baraza halitapenda hilo na halitaacha kumchungulia kiongozi yoyote au viongozi wowote wa chama chochote ambao watatumia madaraka yao vibaya katika ofisi zao ya namna yoyote ile, iwe ni ya nidhamu au yoyote. Kwa hiyo matumizi yoyote mabaya ya ofisi, baraza halitaacha kumchukulia hatua kiongozi wa chama chochote kile.
Nini maoni yako juu ya swala hilo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako kupitia katika namba ambayo unaiona hapa katika cover, au tupigie moja kwa moja katika namba ambayo unaiona katika cover yetu hapa.
Na tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. Lakini pia unayo nafasi pia ya kutusupport kwa chochote kile, kifedha au kivifaa, kupitia katika namba hiyo ambayo unaiona pia katika cover inayopita katika kioo chako.